Katika chuo cha kiufundi cha Kiambu tunawapata baadhi ya wanafunzi wakiwa tayari wamerejea shuleni kama walivyoagizwa na Wizara ya Elimu. Katika chuo cha kiufundi cha Nyeri kilichokaguliwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, wanafunzi walirejea kwa wingi, huku waziri huyo akisema kuwa chuo hicho kimejiandaa vilivyo kwa ufunguzi.
The government has decided to start reopening in phases.
Na katika chuo cha ualimu cha Narok, wanafunzi bado hawajarejea shuleni. Hata hivyo, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amevihimiza vyuo hivyo kujitosa katika utengenezaji wa vifaa vya kinga PPEs. Katibu Kipsang pia alizuru vyuo vya ualimu vya Konoin na Bomet.
In our teachers training colleges we have around 16,000. Now without being one class we have around 9,000 teacher trainees. We have 300,000 teachers. It will not be feasible within the time that we have and the testing kits that are there for us to say that we shall take our learners and our teachers through testing.
Kwenye ziara yake katika kaunti za Uasin Gishu na Nandi ambapo wanafunzi walionekana kurejea shuleni, katibu mkuu kutoka idara ya taasisi za kiufundi Julius Jwang amedokeza kuwa mitihani iliyopangwa kufanya mwezi Machi wakati taasisi zilifungwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona itaanza katika taasisi zote nchini kuanzia Jumatatu.
We have about 1,200 plus students whose exams were interrupted. Many of them are already reporting. They are picking their index numbers, and today I can confirm that they are ready to have the students back so that they can start their exam.
Huko Mombasa, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Bonaya Mumina alizuru baadhi ya taasisi za kutoa mafunzo pamoja na vyuo vikuu, huku akipongeza Chuo Kikuu cha Pwani kwa kuongoza katika kutimiza mengi kati ya masharti yanayohitajika kwa ufunguzi wa vyuo.
So far we are confident. The two institutions have managed to fulfill most of the requirements. For Pwani, they've done well, excellent. They're ready.
Vyuo vikuu vya Kenyatta na Zetech vinatarajia kuwapokea wanafunzi wao kuanzia tarehe 12 na 18 mwezi huu mtawalia. Nanok Lauren, TV47.